Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapenda Jehova, shout amen. Kama unapenda Baba Yesu, sema amen. Nataka niwashukuru watoto wa Mungu kwa vile Jehova ametuongoza siku ya leo. Tumepata nafasi njema ili tupate tuongee na Jehova, sababu Mungu anatupenda sisi wote. Sema amen. Najua unapofika kanisani siku kama ya leo ndio unapata nafasi, wakati unapoomba ndio unapata nafasi ya kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi ukiuliza maswali wanasema sisi hakuna siku tumeongea na Jehova, lakini wanasahau kila wakati anapoamuka, anapoenda kulala usiku anaongeanga na Mungu. Sema amen. Yaani wakati unapoomba ndio unaongea na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio furaha kwetu sisi watoto wa Jehova, sababu tunaongea na Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia maandiko, hii maandiko ikanichenga ndani ya maisha yangu, na nikasema ni heri ama ni vyema tunapoangalia pamoja nanyi, na niko na imani Jehova atatenda mema. Sema amen. Nikaangalia maandiko kwa kitabu ya Psalms 23 verse 1. Ndio Mungu anasema yeye ndio mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati Mungu anapokuwa mchungaji wetu hakuna chochote kile tunakosa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikafurahi sababu Mungu wakati anapokuwa mchungaji wako, chochote kile unahitaji kwa Jehova itakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu akasema mimi Mungu, mimi ndio mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Inajua kila wakati tunasema Mungu atuongoze, Mungu atulinde, Mungu atukaide. Bwana Yesu asifiwe. Na leo wanasema mimi Mungu, mimi ndio mchungaji wenu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha nini kwa watoto wa Mungu? Inamaanisha kama umekubali Mungu akuwe mchungaji wako, wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio furaha kwa kila mtu. Hiyo ndio furaha yako wakati unapokuwa mtoto wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wakati tunapokubali akuwe mchungaji wetu, sisi watoto wa Mungu hakuna chochote, relationship yetu na Jehova ikuwe sawa sawa, ndiye apate nafasi akuwe mchungaji wetu. Sema amen. Hakuna vile unaweza kuwa mchungaji ya mtu. Hakuna vile unaweza kuwa baba ya mtu kama huyo mtu ana relationship mzuri na wewe. Yaani wewe unaamua ukasema mimi nataka nikuwe mchungaji ya huyu mtoto, lakini huyo mtoto ana relationship sawa ama nzuri na wewe, unasema hapana, mimi sitakuwa mchungaji wake. Lakini ukiangalia na kuna relationship sawa na wewe, unaamua kwa maisha yako unasema mimi nataka nikuwe mchungaji wake. Sema amen. Ndio Mungu akasema mimi ni mchungaji wenu na nyinyi ni watoto wangu, na wakati mnapokubali kuwa watoto wangu hamtakosa chochote kile mnahitaji ndani ya maisha yenu. Sema amen. Nataka tusome hiyo maandiko na Baba wa mbinguni atatenda mema. Nimesema maandiko ni Psalms chapter 23 verse 1. Na maandiko inasema the Lord is my shepherd, I lack nothing. He make me lie down in the green pastures. Yaani atasababisha tuishi maisha ya mazuri ndani ya maisha yetu. Atasababisha sisi tukae ndani ya baraka. He make me to lie in the greener pastures. Greener pastures ni mahali kuna kila kitu, mahali kuna chakula, mahali kuna pesa, mahali kuna amani. Ndio Mungu anasababisha sisi tukae mahali pale. Sema amen. Akatupatia maneno matatu, alitupromise maneno matatu, na wakati tunapoendelea kujifunza hii maandiko tutamwambia Jehova haya maneno matatu apata akamilishe kwetu. Sema amen. Maneno ya kwanza ndio Mungu alitupromise akasema I will lead you. Sema amen. Akasema atakuongoza. Sema amen. Yaani hiyo ndio kitu muhimu kwa Jehova. Mungu anasema I will lead you, nitakuongoza. Inamaanisha huyu Mungu mwenye anakuongoza uko na relationship mzuri na yeye. So wewe kama mtoto wa Mungu lazima utengeneze relationship yako na Mungu ikuwe sawa sawa. Sema amen. Ya pili akasema I will guide you. Atakuguide, atakuonyesha njia, atakufundisha, atakupatia direction. Na hiyo ndio kitu muhimu kwa watoto wa Jehova.
Tunaomba Mungu kila wakati inapofika asubuhi, inapofika saa 9 ya asubuhi, kitu ya kwanza tunamwambia Jehova atuguide, atuongoze, atulead, atupatie direction. Sema amen. Ya tatu yenye amesema, akasema I will restore you. Sema amen. Hizo maneno matatu ndio tunataka tumwambie Jehova siku ya leo. Haya maneno matatu ulisema Jehova. Ya kwanza ukasema wewe ndio mchungaji wetu. Wakati utakuwa mchungaji wetu, sisi ni watoto wako. Wakati tunapokuwa watoto wako, wewe utatuongoza. Sema amen. I will lead you, nitakuongoza. Sema amen. Yani atakushika mikono, I will guide you, nitakushika mikono nikupatie direction. Sema amen. Na hizo vitu matatu haifanyiki wakati tunaposimama tukasema tunapenda Mungu. Lazima tuweke relationship yetu na Jehova ikuwe sawa sawa. Sema amen. Akasema ya tatu, I will restore you. Yani I will restore you inamaanisha ataleta restoration kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maneno matatu ndio maneno tunatafuta kila wakati. Ukiuliza wale wote wenye wanakuja kanisani, anasema mi natafuta maneno matatu kwa Jehova. Ya kwanza ni Mungu akuongoze. Sema amen. I will lead you. Wakati anakuongoza inamaanisha anga yote ya mapepo inaondoka mbele zako, sababu baba yetu ni baba mwenye ni shujaa. Baba yetu ni baba mwenye ako na nguvu. Sema amen. Wakati Yesu unapokubali Yesu akuongoze, inamaanisha kila kitu yenye ilikuwa inaleta mateso kwenu inaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema I will lead you. Na mimi nataka nimwambie Jehova, kwa wale wote wenye wataamini, tunataka tuweke relationship yetu na Jehova siku ya leo. Nitainena na Baba wa mbinguni nimwambie Jehova, hawa watoto wamekubali kuwa watoto wako na wewe ndio mchungaji wao. Sababu wewe ndio mchungaji wao, nataka uongoze watoto hawa. Nitainena na Baba wa mbinguni kuanzia leo kuendelea mbele. Nataka Mungu akushike mikono akuongoze. Sema amen. Nataka Baba aliye juu mbinguni akupatie direction kwa maisha yako, akuguide kwa kila jambo ile unafanya kwa maisha yako. Inamaanisha akikuguide, Mungu akikuguide, akikupatia direction, inamaanisha chochote kile utafanya kwa maisha yako itaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu yenye unajaribu kufanya kila wakati, lakini sababu hakuna guidance ya Jehova, hakuna directions ya Mungu, unafanya, unajaribu kufanya lakini inaenda kando. Unajaribu kufanya lakini haiendi vizuri sababu hakuna mikono za Jehova. Anasema wakati nitakuongoza inamaanisha nitakuguide, itakupatia direction, yani atakupatia mwelekeo. Mungu wa mbinguni ndiye anasema, sio mimi nasema, lakini ni Jehova anasema.
Ndio.
Na ya tatu anasema sasa wakati nitakupatia direction, nitaleta restoration kwenu.
Ndio, yes.
Na hiyo ndio neno nitamwambia Jehova siku ya leo.
Ndio. Amen.
Ukubaliane na yeye ukwe mtoto wake.
Ndio, yes.
Wakati utakubaliana naye ukwe mtoto wake, yeye ndio mchungaji wako.
Ndio, yes.
Na yeye anasema mimi ndio mchungaji wako, na nitamwambia Roho Mtakatifu ukwe mchungaji wao, na wakati atakuwa mchungaji wenu, wewe utakuwa mtoto wake, na yeye atakuguide kwa kila jambo ile tutafanya kwa maisha yetu.
Ndio, yes. Ndio. Ndio.
Na yeyote mwenye atakubaliana nayo, kama ni amani unahitaji, nitamwambia alete restoration.
Ndio, yes. Hallelujah. Ndio, yes.
Kama ni chochote kile utahitaji, nitamwambia alete restoration, sababu Jehova anasema nitaleta restoration kwenu.
Ndio, yes.
Sema amen.
Amen.
Yaani nataka nimwambie Jehova, nataka ukuse mwenye uko karibu na yeye, kusa hivi, kusa namna hii, sababu kuna anga itabadilika.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Kuna anga itabadilika siku ya leo.
Ndio, yes, ndio mfalme.
Sema amen. Kuna kitu nataka nimwambie Jehova afanye kwa maisha yenu, na mimi nataka sasa tusimame sisi wote.
Oh, Jesus.
Wakati nitanena na anga za mbinguni, utasikia anga inabadilika.
Ndio, yes.
Sababu nataka nimwambie Jehova atuongoze. Nataka nimwambie Roho Mtakatifu atutie nguvu.
Ndio, yes.
Hizo maneno matatu ninataka nimwambie Jehova atende. Nitamwambia Jehova, wewe ndio mchungaji wao. Nasema kila mtu simama, wacha kulala kwa nyumba ya Mungu.
Oh, Jesus Christ, my personal Savior.
Ulikuja kusikiza neno ama ni kulala? Kama ni kulala, uende ulale kidogo na uamke.
Oh, Jesus. Ndio.
Lakini mimi nasema hii ni wakati wa neno.
Oh, Jesus.
Roho Mtakatifu atatenda kulingana na vile unatarajia.
Ndio, yes.
Nataka nimwambie Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu.
Ndio, yes.
Yeye ni baba yetu, wewe ni baba yetu.
Oh, Jesus.
Yeye ndio mchungaji wenu siku ya leo.
Josia.
Nataka nisi baba yangu maneno matatu.
Oh, Jesus.
Nitamwambia akushike mikono siku ya leo, akuongoze, sababu yeye ni Mungu, na Lete restoration kwenu siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Kuna kitu inakusumbua kila wakati, natamwambia Jehova alete restoration.
Yo, yes. Yo. Yes.
Kama ni amani unahitaji, ataleta restoration.
Yo, yes.
Kama ni uponyaji, utapata uponyaji. Kama ni baraka, utapata baraka.
Yo.
Ni restoration ya Yesu wa Nazareti.
My Father.
Na mimi nataka ninene na anga za mbinguni. Nasikia Roho Mtakatifu atatenda.
Oh, Jesus. Yo, Baba.
Namwambia Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu.
Oh, hallelujah.
Angalia ni watoto wako Jehova, angalia ni watoto wako Baba yangu.
Masia. Oh, Rabbi.
Ukainena ukasema wewe ndio mchungaji wetu.
Yo.
Angalia ni watoto wako.
Yo, yes.
Nimenena kulingana na maandiko, ukasema wakati utasimama, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu.
Yo, yes. Yo, yes.
Angalia na kusima neno matatu. Angalia Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu. Ushike mikono watoto wako, upate uongoze kwa njia zao.
Yo, yes.
Ushike mikono Jehova, upatie direction kwa njia zao, patia mwelekeo Baba yangu.
Yo, yes. Yo.
Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu.
Yo.
Angalia, tataka utawale kwa nyumba, ulete restoration juu yao, lete restoration ya amani, lete restoration ya pesa, lete restoration ya uwezo, lete restoration ya upendo, lete restoration ya nyumba zao, lete restoration kwa nyumba zao, lete restoration kwa kazi zao, lete restoration kwa biashara zao, lete restoration kwa afya zao.
Yo, yes. Yo, yes. Yo. Hallelujah. Jesus. Yo, yes. Yo, yes. Oh, Jesus. Yo.
Nasema lete restoration, nasema lete restoration.
My Father. Oh, Jesus.
Naona Baba yangu anatenda, naona Jehova anatenda restoration kwao, ikae juu yao, amani ikae juu yao.
Tenda. Tenda, yes. Yo. Yo. Yo.
Shika mikono zao, shika mikono zao, shika mikono zao.
Oh, Jesus. Oh, hallelujah. My Redeemer.
Naona anga inatenda, naona wingu inafunguka.
Oh, Mungu wa Ibrahimu. Mungu wa Jacob.
Nasema Jehova, tenda Baba yangu.
Mungu wa Isaka. Mungu wa Ibrahimu.
Nasema ashike mikono zenu, ashike mikono zenu.
Oh, yes.
Naona anga za mbinguni inasimama juu yenu, naona anga za mbinguni inasimama juu yenu, naona anga za mbinguni inasimama juu yenu.
Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika damu ya Yesu.
Nasema pokea siku ya leo restoration ya amani, restoration ya ushindi.
Pokea muujiza. Pokea muujiza. Pokea muujiza.
Naona restoration, naona restoration, restoration asimama, restoration asimama.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Pokea mara ya kwanza, pokea mara ya pili, pokea mara ya tatu, pokea mara ya nne, pokea kwa Jehova, pokea mara ya tano, pokea mara ya sita, pokea mara ya saba.
My Father. Jesus Christ. Oh, hallelujah. Jehovah. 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 Jehovah.
Nasema Jehova, tenda juu yao, tenda juu yao, tenda Baba yangu, tenda Roho Mtakatifu, tenda Baba wa mbinguni, tenda, wewe ni Mungu.
Jehovah. Tenda. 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 Tenda Masia. Baba tenda, wewe ni Mungu. Tenda Masia, tenda Jehova.
Oh Yesu wa Nazareti, oh Baba wa mbinguni, sante Rabi, sante Baba yangu, sante Baba.
Sante Rabi. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Mfalme.
Nimeleta restoration kwao, nikaona restoration kwa watoto wa Jehova, nikaona restoration juu ya maisha yao, nikaona restoration juu ya maisha yao. Nasema pokeeni restoration.
Ni ujumbe wa Bwana. Haleluya, wa maisha ya daima. Yesu Kristo.
Kucha turusha na uamini kwa Jehova. Roho Mtakatifu atatenda, sababu yeye ni baba yetu.
Oh, sante Baba yangu. Baba tenda.
Yeye ni baba wa mbinguni, anaweza yote.
Yo.
Yeye ni baba yetu, anaweza yote.
Yo, yes.
Angalia, nasimama Baba yangu Jehova, hawa ndio watoto wako Baba wa mbinguni.
Yo, yes. Yo, yes. Kuja huko, kuja, kuja piga magoti.
Utairusha tu na uamini kwa Jehova, utaamini tu na uguse.
Kuja upande huu.
Mechwa umegusa hiyo kitambaa, kuja hapa mbele, gusa hiyo kitambaa.
Kuja upande huu, piga magoti hapa. Kuja magoti tu hapa.
Mechwa umegusa hiyo kitambaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Yesu, gusa hapa tu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Gusa tu kwa Yesu wa Nazareti, gusa tu. Watu wengi wanashuma, wanasema hapana, hii ni maombi ya kila wakati.
Baba tenda mema. Oh Jehovah Redeemer Shaddai.
Hii sio maombi ya kila wakati. Naona anga inafunguka, naona anga inafunguka, anga inafunguka.
Umetenda mema Rabi. Njoo, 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 piga huku, piga huku.
Hii kuna kitu inakuongelesha na kuambia hapana, ni maombi ya kawaida.
Piga magoti tu.
Nasema hii sio maombi ya kawaida, sababu Jehova atatenda mema. Roho Mtakatifu atatenda mema juu yenu.
Mungu akupe kibali. Ndio Yesu, mfalme awezaye.
Oh Baba yangu, oh Yesu wa Nazareti, oh Baba wa mbinguni, oh Baba wa mbinguni Jehova, oh Yesu,
Piga tu magoti dada kwa jina la Yesu. Yesu awezaye, Baba awezaye, anza kukubali kwa sababu hapo kuna hela, hapo kuna dhabihu. Ambia Baba akaingilia kati.
oh Yesu wa Nazareti, oh Baba wa mbinguni, Baba yangu, gusa tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, gusa tu kwa uwezo, gusa tu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Baba wa mbinguni atatenda mema.
Ambia Mungu akutende mema.
Yesu wa Nazareti atatenda.
Watokee ndani watakao kuwa mainjinia Baba.
Oh Baba wa mbinguni, wewe
Watokee ndani watakao kuwa matajiri wa kusaidia nyumba hii.
Oh Yesu wa Nazareti. Nataka nisimame katikati kwa ajili ya hawa. Nasimama tu katikati kwa ajili yenu. Oh Baba wa mbinguni, Roho Mtakatifu.
O Baba, watokee ndani walio wa Yesu.
Oh Yesu wa Nazareti, Baba yangu. Yule Mungu mwenye alisimama pamoja nami, yule Mungu alinishika mikono akanibariki, yule Mungu alinipatia promotion, yule Mungu alininenea akanisababisha ninunue shamba, yule Mungu alinisababisha nikanena pamoja nanyi.
Usiongonye waire uranga bandi utandeka
Hiyo ndio Mungu nasema ashuke siku ya leo. Nasema atashuka juu yenu. Nakumbuka Mungu alinishika mikono akanisababisha nikakuwa mkubwa kazini.
Mwami, Mwami Jehova. Ndio
Nasema yule Mungu mwenye alinisababisha nikakuwa mkubwa ashuke siku ya leo.
ashuke kwako,
Nasema yule Mungu alinisababisha nikanunua gari ashuke siku ya leo.
ashuke leo,
Nasema yule Mungu alisababisha ninunue shamba, nasema ashuke siku ya leo.
ashuke leo.
Amenena pamoja nami kila wakati, nasema ashuke kwa ajili ya watoto.
Ndio shuka baba yangu,
Lakini kama mnasema ni maombi ya kawaida, nasema Jehova atende mema.
ndio tenda baba,
Nataka watoto hawa wakuje na ushuhuda.
ndio Yesu,
Nasema Baba yangu, Baba yangu, wewe ni Mungu ulinena Rabi, ulinisababisha nikasimama.
ndio baba, ndio Yesu, ndio Yesu,
Nasema ni watoto wako Jehova, ukashuka ukapigana na maadui.
ndio, ndio Yesu,
Niliangalia na maadui na macho yangu, ukashuka ukasambaratisha.
ndio Yesu, ndio baba,
Angalia watoto hawa Jehova, wanaangalia maadui kwa macho zao.
Jesus, ndio Yesu,
Angalia afya zao Jehova, angalia kila jambo wanajaribu kufanya haiendi vizuri Baba yangu, lakini nainena kwa anga, nasema leta restoration kwao, leta restoration ya pesa, leta restoration ya pesa.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio, oh Yesu, leta baba, leta Yesu, leta Yesu, ndio, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu, ndio,
Pokeni pesa kwa Jehova, restoration ya amani, restoration ya ndoa, restoration ya afya mzuri, restoration ya afya mzuri, restoration ya pesa, restoration ya biashara, restoration ya kazi. Na inena mara ya kwanza nasema restoration, mara ya pili restoration, mara ya tatu restoration, mara ya nne restoration, mara ya tano restoration, mara ya sita restoration, mara ya saba restoration.
ndio Yesu, ndio Yesu, ndio Yesu. Jesus, pokea kwa jina la Yesu. Receive kwa jina la Yesu.
Oh Yesu, naona anga za mbinguni, naona Baba yangu anatawala, naona Jehova anasimama.
Ndio Baba, ndio, ndio Yesu, ndio Yesu, pokea Yesu.
Nasema pokeni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Asante Baba yangu, asante Baba wa mbinguni. Simameni kwa ushindi, na Baba wa mbinguni atende mema, Roho Mtakatifu atende mema, Yesu wa Nazareti atatenda mema. Utafika kwa nyumba yako utaona amani. Wakati utafika kazini utaona amani. Wakati utafika chochote kile utafanya utaona amani.
Asante Bwana, asante kwa unabii.
Asante Baba yangu.
Oh, tumeni, haleluya, tumeni, tumeni nuru ya Injili ing'are duniani. Tumeni nuru ya Injili ing'are. Tumeni nuru ya Injili ing'are. Tumeni nuru ya Injili ing'are. Asante. Mtumishi ameomba kuhusu baharini. Roho ya baharini, mwanamke afananaye bahari, anaishi baharini, anafanana nyangumi ambaye ilimmeza Yona. Juu ni mwanadamu, chini ni mkia, anafanana samaki ya baharini, anabadilisha kila saa. Jehova Rafa, roho ya shetani hiyo tunaikataa. Roho ipingayo neno la Bwana tunaikataa. Leo hii tumefunguliwa kwa jina la Yesu. Mbinu za shetani zishindwe katika jina la Yesu Kristo, nami nikiomba. Haleluya. Kuna dada ako hapa anaitwa Angeline. Ningependa tutulie kwa viketi. Makofi. Yendanga nende ava Kristo barangandi awene inze. Yendanga nende ava Kristo. Kama wako tayari waseme.
Oh, haleluya. Oh, Nyasaye wanje, baranga ndi awene. Oh, Nyasaye wanje, baranga ndi awene. Yendanga nenzya mukanisa, baranga ndi awene. Yendanga nenzya mukanisa, baranga ndi awene. Oh, Nyasaye, oh wanje papa, baranga ndi awene. Ize mwami, oh Nyasaye wanje, baranga ndi awene. Yendanga nende abakristayo mwami. Oh Yesu, yendanga nende abakristayo, baranga ndi awe. Oh Nyasaye, oh Nya wanje papa, baranga ndi awe. Oh mwami, oh Nyasaye wanje, baranga ndi awe. Urakabanuwerera kumatatu kasya mikuru, urakabanuwerera kumatatu. Oh, urakabanuwerera kumatatu kasya mikuru, urakabanuwerera. Oh, Yesu anasema pole pole ndiyo mwendo. Mama Yesu anasema tuombe tutapata.
Anasema tuombe tutapata.
Oh, Yesu anasema ombeni mutapata.
Yesu anasema ombeni mtapata.
Baba Yesu anasema tuombe tutapata.
Yesu anasema ombeni tutapata.
Makofi kwa Yesu. Oh, Yesu anasema ombeni mutapata.
Yesu anasema ombeni tutapata.
Kweli Yesu anasema tuombe tutapata.
Yesu anasema ombeni tutapata.
Oh, Yesu anasema ombeni mutapata.
Yesu anasema ombeni tutapata.
Oh, Yesu anasema tuombe tutapata. Auliranga, auliranga ni mureva, auliranga, auliranga ni sawa, auliranga, auliranga ni mureva, auliranga, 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 auliranga mwami wanje, auliranga, auliranga ni sawa, auliranga, auliranga ni mureva, auliranga. Oh, auliranga, auliranga mwami wanje, auliranga, auliranga ni sawa. Asante. Karibu dada.